Tunasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mcha Mungu, kama kweli wewe umemfanya Mungu kuwa tumaini lako, ngome yako, kuwa ndiyo nuru yako, kuwa ndiyo mwamba wako na ngome, usiogope lolote, usiogope lolote kwa habari ya matisho ya dunia hii. Je, ukipita katika hatari ya dunia hii, utamtegemea nani? Utamtumaini nani? Utamwacha Mungu utafute msaada ulimwenguni? Au utabaki upande wa Mungu? Au utabaki kumtumaini Mungu? Kama ukipita katika matisho ya dunia hii, unapita katika aibu ya dunia hii, unapita katika mateso ya dunia hii, magonjwa ya dunia hii, wakati huo huoni msaada, huoni tumaini, mbele giza, utamtumaini nani katika hali hiyo? Jiulize, je, utabaki upande wa Mungu? Utamfanya Mungu kuwa ngome yako, msaada wako, uzima wako, au utakwenda njia nyingine kutafuta msaada upande wa giza? Mungu anatuonyesha katika pande mbili. Kuna watumishi wake wawili anatufundisha kupitia hao. Yuko Daudi na yuko Sauli. Wewe utapita njia gani? Daudi anasema, Bwana ndiyo mwamba wangu, ngome yangu. Bwana ndiyo nuru yangu, ndiyo uzima wangu. Nimwogope nani? Ndiyo maadui ni wengi, ndiyo mateso ni mengi, ndiyo magonjwa yamenivamia, matisho ya mauti, misiba ni mingi, lakini sistahili kuogopa hayo mambo kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Kama kweli Mungu ni ngome yako, hautakuwa na haja ya kuogopa hayo. Ndiyo aibu imekuzunguka, lakini ndiyo aibu imekuzunguka. Sasa unamtegemea nani katika hali hiyo? Unamtumaini nani katika hali hiyo? Una mtoto mgumba, watu wanakucheka, wanakudhihaki, unatembea, watu wanakunena mabaya. Sasa wakati huo, katika hali hiyo, unamtegemea nani? Unamtumaini nani? Unamfuata nani kwa msaada? Unabaki upande wa Bwana wetu Yesu Kristo, au unatafuta njia nyingine kujisaidia? Labda huko utapata msaada nje ya Mungu, nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jihoji mwenyewe, unatafuta msaada wapi katika hali ngumu hiyo unayopita? Ni nani unayemtegemea? Ni nani unayemtumaini? Daudi anasema, Bwana ndiyo ngome yangu mimi, kwa hiyo sitaogopa. Nitafanywa nini ikiwa Bwana yuko upande wangu? Ndiyo maadui walijipanga dhidi yangu, maadui walijipanga dhidi yangu, lakini kwa sababu Bwana ni ngome yangu, nikabaki upande wa Bwana, nikamtumaini Bwana, wakaanguka pasipo kujua wao, wakapotelea mbali. Neno la Mungu anasema hivi, anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Daudi anatuonyesha kwamba maadui wa Daudi wamejipanga vita, wamejipanga kwa mabaya kumtendea Daudi, lakini wasijue Daudi ngome yake aliyojificha ndani yake ni Yesu Kristo.
Ni Mungu wa mbingu na nchi, hiyo ndiyo ngome yake. Amwogope nani? Wakajipanga vita wamle nyama, wakajikuta wameanguka ghafla, kwa sababu Mungu ndiye anayepigana kwa ajili ya watoto. Wakati adui anapokuwazia mabaya, wakati adui anapojipanga kukuangamiza, lakini wakati huo Mungu anawaza namna ya kuongoa na kukuokoa na kuangamiza wao. Daudi anasema hivi, neno moja tu ninataka kujua neno moja tu, nimsikie Mungu anasema nini, nikae nimsikilize Mungu, nitafakari neno la Mungu, nibaki hemani mwake wakati wote, usiku na mchana, nitafakari neno la Mungu wakati wote nilipo njiani au kazini au katika biashara zangu, nimelala kitandani, nataka tu moyo wangu uwaze neno la Mungu, nitafakari Mungu Baba yangu, Bwana wangu, na yeye ndiye atakayenishindia dhidi ya maadui wanaojipanga kunila na nyama. Daudi anasema wakaanguka. Tunafundishwa neno hili katika dhiki, katika magumu, katika matisho ya dunia hii, tunapoingia katika hatari kubwa, hatuoni mwanga, hatuoni njia tena, ukuta umejengwa mbele zetu, bahari ya kuangamiza iko mbele zetu. Wakati huo unamtegemea nani? Dunia imekutenga, dunia inakudhihaki, maadui ni wengi, magonjwa yamekushika, huoni namna ya kuishi tena, huoni tumaini tena, aibu imekushika, umefika mahali huoni tena njia, unaona giza tu, huoni nuru. Lakini kumbuka neno moja, Daudi anasema Bwana ndiye nuru yangu. Umefika
Ni tena nuru, ni giza tupu mbele yako, lakini kumbuka neno hili, Bwana ndiye nuru yako. Wakati huo hutakiwi kuangalia upande mwingine, tazama juu, liitie jina la Yesu Kristo Bwana wetu, na huyu ndiye atakayefungua njia. Maadui wataangamia ghafla, na Mungu atakuinua, atakuinua. Kwa hiyo jambo la msingi hapa kwetu ni kubaki tu upande wa Mungu. Mungu anatufundisha kupitia Daudi. Amezungukwa maadui, maadui anamtafuta kumuua, magonjwa anatafuta kumuua, adui ni wengi wamemchukia, lakini anabaki tu upande wa Mungu. Anamuuliza Mungu, nifanye nini? Na Mungu anamwambia pita hapa, ingia hapa. Mwisho wa siku Daudi anakuja kusema, tangu ujana wangu sijawahi kuona Mungu akiniacha. Katika maadui zangu wote Mungu amepambana kwa ajili yangu. Jiulize mwenyewe, wakati unafika katika hali ngumu ya namna hiyo, umasikini umekuzingira, dunia imekutenga, huoni pa kukanyaga, maumivu ni makali, uchungu wa mauti, huoni msaada. Wakati huo ni nani unayemtegemea? Wakati huo ni nani unayemtumaini? Ni nani unayemwendea kwa ajili ya msaada? Wakati huo wa magumu ya kiasi hicho, wewe mwenyewe mahali pako unajua wakati huo ni nani unayemfuata. Usiluke kwenda njia nyingine, baki upande wa Mungu, kufa na Mungu, teseka na Mungu, ujue Mungu anakusikia, Mungu anakuona, Mungu anajua mateso unayopitia. Baki upande huo, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni nuru, mwisho wa siku yeye ni uzima, yeye ndiyo mkombozi. Atakukomboa yeye, atakuokoa yeye, atakuhuisha yeye. Yeye ndiyo uzima. Unakoenda siko huko, hakuna uzima. Hata kama unateseka, unaiona mauti imekukaribia, lakini baki na Yesu Kristo, yeye ndiye uzima. Hakuna uzima kwa mtu mwingine, yeye ndiye uzima. Acha ufe upande wa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye uzima. Hata kama unaona unafilisika, kila kitu kinaanguka kwako, aibu imekujaa, baki kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye baraka. Hakuna mwingine anayeitwa baraka na neema, yeye peke yake, Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye baraka, huyo ndiye huruma, huyo ndiye rehema, huyo ndiye fadhili Na rehema na baraka na uzima. Usiondoke kwa huyo, mwisho wa siku atakukirimia hayo yote. Usiende upande mwingine, hakuna baraka huko, hakuna uzima, hakuna nuru. Yeye peke yake Yesu Kristo Bwana wetu, huyu ndiye nuru. Kufa upande wa Yesu Kristo, teseka ukiwa upande wa Yesu Kristo, mtukuze Yesu Kristo ukiwa katika hali ya mema na mabaya pia. Mwabudu yeye, liitie jina lake ukiwa katika hali nzuri na katika hali mbaya. Baki upande wake, kwa sababu mwisho wa siku yeye atakushindia, mradi tu, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini angalia upande huu wa Sauli. Wakati ule Sauli amezungukwa na maadui, yeye ni mfalme wa Israeli, amezungukwa na maadui. Wafilisti wamemzunguka, wamepanga vita dhidi ya Sauli na majeshi yake. Sauli alipopata habari, alipowaona majeshi ya Wafilisti, akaogopa, akaenda kinyume na hili neno. Kwa nini ameogopa? Kwa sababu hamwamini Mungu, kwa sababu ana mashaka na Mungu, ndiyo maana ameogopa. Lakini Daudi anasemaje? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumaini. Daudi, jeshi limejipanga kupigana naye, adui amejipanga, mauti imemzunguka, magonjwa yamemshika, lakini haogopi. Anasema Bwana yuko upande wangu, yeye ndiye atakaye niokoa katika hilo. Niogope nini? Nimwogope nani? Daudi anasema hivi. Hii ndiyo njia ya mcha Mungu. Ndiyo ninaumwa, ndiyo nimeshikwa na magonjwa, lakini Mungu yuko upande wangu, nimwogope nani? Namsubiri Mungu, mapenzi yake yatatimia. Namcha Mungu. Lakini Sauli alipoliona jeshi la Wafilisti akaliogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hana imani ya kweli kwa Mungu. Ndani yake hana Kristo, ana mashaka na Kristo, ana sitasita katika njia mbili, kidogo Mungu, kidogo anaogopa. Mungu anasema ikiwa unanicha mimi, ikiwa unanitegemea mimi, usiogope. Mara zote Bwana wetu Yesu Kristo anatumia hili neno, usiogope, usiogope. Kwa nini tusiogope? Kwa sababu yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye baraka, yeye ndiye uzima, yeye ndiye uhai. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokupata wewe, ingawa vimekuzunguka, lakini wewe mwisho wa siku ndiyo mshindi. Usiogope. Sauli alipopatwa na magumu ya namna hiyo, mauti imemzunguka, jeshi limemzunguka, akaogopa, akaenda kinyume na neno la Mungu. Sasa kama ameogopa, hii inamaanisha nini? Anamwogopa Ibilisi. Kama huyu Ibilisi ana nguvu kuliko Yesu Kristo, kwa hiyo anamwogopa Ibilisi zaidi, anaacha kumwamini Yesu Kristo. Tunapopita katika magumu, tunatakiwa kumtukuza Mungu, tunatakiwa kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo, sio kuutukuza ugonjwa, sio kuutukuza aibu inayotuzunguka, sio kutukuza mabaya yanayotuzunguka.